Kuongeza kiwango cha fedha kwenye ufadhili wa miradi ya kukabili na kuhimili tabia nchi ikiwa ni moja ya masuala muhimu yanayojadiliwa katika mkutano wa 29 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP29 huko Baku, Azerbaijan. Leo ikiwa ni siku ya pili ya mkutano huo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema bila kupunguza kwa kiasi kikubwa hewa chafuzi na kuimarisha miradi ya kuhimili na kukabili mabadiliko ya tabia nchi, kila uchumi duniani utakumbwa na madhara makubwa. Hivyo amesema,
Climate finance is not charity. It's an investment.
ufadhili kwa tabia nchi si hisani, ni uwekezaji.
Climate action is not optional.
Hatua kwa tabia nchi si hiari, ni muhimu.
It's an imperative.
Vyote ni lazima kwa dunia ambamo binadamu wote wanaweza kuishi na mustakabali bora kwa kila taifa duniani wanamoweza kuishi binadamu wote.
Both are indispensable to a livable world for all humanity and a prosperous future for every nation on Earth.
Ripoti mpya ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR iliyotolewa leo huko COP29 inaonyesha ni kwa jinsi gani watu wanaokimbia vita, ghasia na mateso wanazidi kujikuta kwenye mazingira yaliyokumbwa na janga la tabia nchi, janga ambalo linawaweka kwenye mchanganyiko wa vitisho, lakini bila fedha wala msaada wa kukabiliana navyo. Mathalan, waliokimbia Ethiopia na Somalia ambako ukame mkali na mafuriko vinatishia uhai wao. Na mamia ya wakimbizi wanaotaka kujiunga na elimu ya juu sasa watafanya bure mitihani ya kuonesha umahiri wao wa lugha ya Kiingereza au IELTS. Hii inafuatia makubaliano ya ushirikiano kati ya UNHCR na mfumo wa kimataifa wa lugha ya Kiingereza IELTS. UNHCR imesema wamefikia uamuzi huo kwa kuwa wakimbizi wengi wanaotaka kujiunga na elimu ya juu wanashindwa kumudu gharama za mitihani hiyo inayoaminiwa kuwasaidia kufikia malengo yao ya kibinafsi, kitaaluma na kikazi. Mwisho wa muhtasari wa habari.